Ukuzaji wa vipaji hapa nchini. Kumbuka mtazamaji, taarifa hizi unazipokea mbashara kupitia runinga hii ya TV47 na hali kadhalika kupitia mitandao yetu yote ya kijamii kwenye mtandao wa Facebook TV47 Kenya na kwenye mtandao wa X ni @TV47News. Nikizidi kukutaarifu ni kwamba wakulima wa kahawa kutoka kaunti ya Kericho sasa wanatarajiwa kutumia mbinu walizojifunza za kilimo asilia waliposhiriki katika hafla ya mafunzo ya kuongeza ubora wa ladha ya kahawa wanayokuza. Wataalamu wa kilimo waliwapa mwongozo wa mbinu za kilimo asilia kwa lengo la kuwawezesha wakulima kuwa na maarifa yanayohitajika kabla ya kutekeleza mpito wa kukabili wadudu wanaoathiri mimea hao.
Mimi ni mkulima wa kahawa na tumekuja hapa Kericho kwa mafunzo ya ukulima. Nataka niseme ni shukrani kubwa sana kwa kampani ya Solidaridad ambayo ametusaidia sana. Ametufanyia mafunzo mengi sana sana, ametufunza jinsi ya kutunza kahawa katika ukilimo cha organic.
We are training farmers to do organic, to practice organic in their coffee farms. And one of the ways that we advocate for it is just using the local available materials.
They're here showing other Kenyan farmers the advantage of what you can do with this kind of compost.
Na nimekuja hii Kericho Expo na nafikiria Kericho Expo yoyote ile ni muhimu sana kwa vijana wenye wanataka kujiingiza kwa ukulima wa kahawa, na pia mimi ni mmoja wao, na hii expo imenisaidia ku showcase my product, which is coffee, juu nafanya value addition.